Mkurugenzi mtendaji wa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar Shaban Seif Mohamed ameeleza hayo wakati akizungumza na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa mabaraza manispaa huko Maruhubi katika kikao maalum cha kujadili mwelekeo wa mvua za masika. Aidha, mkurugenzi huyo ameitaka jamii kutokana na dhana kuwa swala la kukabiliana na maafa ni la kamisheni pekee bali linahusu taasisi mbalimbali pamoja na mtu mmoja mmoja.
Katika baadhi ya taasisi au katika sehemu za katika kwa mujibu wa muundo wa maafa tunaukosa, na hili silizungumzimie, nalizungumza baada ya mwenyekiti wa kamisheni alipokaa, tukakaa kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Tunashukuru alhamdulillah, tumefanya mikutano mbalimbali kupitia kwa wilaya, tumepitia wakurugenzi wa halmashauri kwa ajili ya kukumbushana nafasi zetu ili tujue swala la maafa likoje, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafikiria swala la maafa.
Akiwasilisha mada mwelekeo wa mvua za masika, afisa kitengo mawasiliano na tahadhari za mapema ndugu Kasim Salum Abdi amesema uzoefu unaonyesha kuwa katika kipindi cha mvua kubwa mkoa wa Mjini Magharibi unaongozwa kwa kukumbwa na athari ikiwemo mafuriko na maradhi.
Pili, alitoa agizo kwa kuna maeneo yavunjwe ili mvua zikinyesha hizi athari zisitokee tena. Kwa hiyo hapa sisi kama wenyeviti wa kamati hizi tutaangalia uwezekano wa kuchukua hatua gani ili kuondosha tatizo hili. Lakini pia tuangalie namna ya kupunguza athari katika maeneo ya Fuoni, Kibonde Mzungu na Mwanakwerekwe. Maeneo haya yamekuwa ni common sana au ni maarufu sana. Tumekwenda kufanya kikao na viongozi wa brigade ya JWTZ ya Zanzibar, wao wenyewe wanasononeka kwa nini kila ifikapo mvua kubwa eneo la
Naye mkuu wa wilaya Kaskazini A Haji wa idara ya ardhi kuharakisha zoezi la upimaji na ukataji wa viwanja ili kutoa fursa kwa wananchi kujenga katika maeneo rasmi.
Kwa hapa Zanzibar kidogo mtihani, tofauti na wenzetu Muungano, kwa sababu ile ardhi iko kwenye serikali za wilaya na mikoa, manispaa wanaachiwa, wanapima wao, wanakata viwanja, setting inakuwepo. Kwa hivyo na mwekezaji akija anapelekwa pahala pako hapa, kama unataka kiwanda hicho, unataka kujenga ghorofa hapa, nyumba hii hapa. Sasa hapa Zanzibar, yani tangu tulikomesha kupima Tunguu, pamepimwa wapi? Sasa ni jambo ambalo idara ya mipango miji ilipaswa itupe at least bili kama inashindikana kupima wao, watuambie tunataka tupime huku, basi hii kwa kushirikiana labda kama na Wizara ya Fedha ama mabenki tuweze kupima lile eneo, halafu sisi sasa mipango miji pamoja na halmashauri na manispaa tusimamie ule ujenzi.
Kikao hicho kimetoka na ajenda kwenda kutoa elimu kwa wananchi kuchukua tahadhari ikiwemo kuondoka mapema katika maeneo hatarishi yanayotuama maji, kuchemsha maji katika kipindi cha mvua ili kupunguza athari za maafa. Nikiripoti Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.